Na mataifa yameshauriwa kutumia vifaa vya kisasa vya kupima virusi vya UKIMWI ambavyo vitachangia katika mabadiliko ya tabia miongoni mwa watu. Kulingana na Daktari Kuku Appiah ambaye ni mwanasayansi wa tiba, vifaa hivyo vya kisasa almaarufu 4th generation test kits vitaziba pengo la matibabu na hata kusaidia kutambua maambukizi mapya ikilinganishwa na vile ambavyo vimekuwa vikitumika. Ruth Wamboi alihudhuria kongamano hilo la wajumbe wa mataifa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Je, wajua kwamba unaweza kujua hali yako ya UKIMWI kati ya muda wa siku 14 baada ya kuambukizwa virusi?
After some time, the antigen disappears.
Basi huu ndio uvumbuzi wa hivi punde katika mfumo wa afya ulimwenguni.
The third generation test, that is an antibody test, and that test only becomes positive 21 days after you've contracted the HIV infection. But we have a test in Abbott, which is a fourth generation rapid test. So that test, you'll be able to diagnose a person with HIV from day 14.
Akizungumza wakati wa kutamatisha kwa kongamano la siku 2 jijini Nairobi kuhusu UKIMWI lililohudhuriwa na wajumbe kutoka mataifa 13 barani Afrika, Daktari Kuku Appiah ambaye ni mwanasayansi wa tiba alisema vifaa vya kisasa vya kizazi cha nne vinatumiwa kupima UKIMWI ni uvumbuzi wa kiwango cha juu.
Person being positive a week earlier than the third generation. And that week is so critical because people who are in the very early stages of HIV are the ones that are transmitting the infection to other people because they don't know that they are HIV positive. And so they don't even adjust their behavior.
Wakati huo huo, wagonjwa walio na virusi vya HIV wamehimizwa kupimwa, hatua ambayo itawasaidia madaktari kujua kiwango cha virusi walivyo navyo.
Everybody who is taking ARVs is supposed to have a test called a viral load test to see how much of virus is there in their body, and these are important.
Miongoni mwa masuala yaliyoangaziwa zaidi katika kongamano hilo ni utunzaji, vipimo vya mapema vya HIV, malaria, kaswende na hata COVID-19. Ruth Wamboi nikiripotia Dira ya Magwiji.